Basi sawa, nikukaribishe tu katika mwendelezo wa tamthilia yetu inayofahamika kwa jina la Binti Yangu. Binti Yangu imezidi kuwa tamu na imezidi kubamba vizuri kabisa, maana leo tumewaletea kipengele au episode mpya kabisa ambayo imekwenda kuachiliwa siku ya leo. Nikukumbushe tu na kukuomba radhi mtazamaji wetu kwa kucheleweshea kidogo kutokana na masuala mazima ya kiufundi ambayo yalitokea katika masuala fulani ya kuweza kuandaa kazi zetu. Lakini nikukumbushe tu kitu kimoja, kipengele kilichopita au episode iliyopita, tuliona Baba Karobo sasa ameweza kukamatwa na mke wake. Mke wake amemwambia kwamba huyu uliyepiga naye picha za kukumbatiana ni nani, Baba Karobo? Ndipo tamthilia ilipoishia, na leo tunaendelea na mwendelezo wetu. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kitu kimoja, tuzidi kuwaombea wale ambao wapo katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na wale ambao wapo katika mfungo mtakatifu pia na mtukufu wa Kwaresma. Lakini pia tuzidi kuiombea nchi ya Iran na Israeli wazidi kupatana, kwa sababu kuna mashabiki wetu kule Israel, lakini pia kuna mashabiki wetu kule Irani ambao wanapitia kipindi kigumu sasa. Sasa tuzidi kuombea amani iendelee kutawala. Sasa nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia na kuweza kucomment hapo chini kwa kitu ambacho utakwenda kukisikia na kukitazama siku ya leo. Sasa tunaona bado familia ya Baba Karobo inazidi kupitia kipindi kigumu. Baba Karobo anaulizwa swali ambalo hana majibu nalo. Mke wake anayefahamika kwa jina la Mdori anamuuliza Baba Karobo, kwa nini umefanya hivi? Hii picha ni ya nani? Umepiga naye wapi? Na huyu ni nani? Baba Karobo akatahamaki na kusema kwamba mke wangu Mdori, huyu simfahamu. Hawa ni maadui ambao wanaweza kutuharibia ndoa yetu. Wamejipanga kweli kweli ili mradi kutuharibia ndoa yetu. Naomba uniamini, naongea na naongea kwa na hapa na kwa Mwenyezi Mungu, sijafanya kitendo kama hiki, naomba unielewe kabisa. Baba Karobo au Baba Joan analalamika na kujitetea kwa mke wake. Mdori alilia sana. Mdori alisema, Baba Karobo, nakupenda sana na nimeweka matumaini mengi kwako. Naomba hata kama picha nikizikuta zingine nitaumia, lakini usinifanyie hivi Baba Karobo, nakupenda sana. Mama Karobo aliumia sana kutokana na hiyo picha, ingawa Baba Karobo alimwambia kwamba hiyo picha wameedit, yani wameifanyia usanii, mimi sijahusika kabisa, naomba unisamehe mke wangu, wala hata usichukie. Mama Karobo alikubali na kuweza kumsamehe mume wake wa kuitwa Baba Karobo. Huo ndio upendo ambao tunaosema. Ndio maana tunafundishwa hata na wahenga kusema kwamba upendo wa kweli siku zote unadhihirika. Anayekupenda atajionyesha tu, lakini pia upendo siku zote hauna mwisho. Mama Karobo akaamua kuanza upya na Baba Karobo, lakini bado tunaona familia ya Baba Karobo inazidi kuendea mlama kutokana na maadui ambao wapo katika familia ya Baba Karobo. Maadui ni wengi kweli kweli ambao wanataka ndoa hii pengine isambaratike vipande vipande. Lakini sasa tunaona wanasema zimu likujualo alikuli likakwisha. Kumbe mtu ambaye anasababisha ndoa ya Baba Karobo iendelee kwenda mlama ni mtu ambaye anafahamika kwa jina la mama yake mdogo. Yaani aisee, yani Mama Karobo pamoja na familia yake inapitia katika kipindi kigumu sana, lakini hauwezi amini wale watu, kikosi kazi ambacho kinamfuatilia Baba Karobo bado kinamwandama, kwa sababu wale wale ambao wamesababisha Baba Karobo aendelee kuteseka na picha ile ambayo waliweza kumtumia Baba Karobo bado anaendelea kufuata katika nyumba ya Baba Karobo kutaka kujua nini kinaendelea. Nikisema kikosi au kamati ya roho mbaya, namaanisha ile kamati ambayo inaongozwa na watu watatu, yani Mama Karobo, yani mke wa Baba Karobo wa kwanza, yani inamaanisha mke wa zamani wa Baba Karobo ambaye anafahamika kwa jina la Sonia pamoja na wenzio wawili. Sonia pamoja na wenzio wawili ndio watu maadui wakubwa sana wa Baba Karobo. Sasa ndio maana nakwambia familia ya Baba Karobo inaendelea kuteseka. Kumbe mke wa Baba Karobo apendi ndoa hii. Sasa kile kikundi cha mke wa zamani wa Baba Karobo ambaye anafahamika kwa jina la Sonia pamoja na Loi ndiyo chachu ya ndoa ya Baba Karobo kuweza kuharibika. Sasa kama hutambui, nikuelekeze tu japo kwa ufupi, huyu ambaye anaitwa Sonia ni nani? Unakumbuka katika familia ya Baba Karobo kuna mtoto anaitwa Karobo. Huyo Karobo ni mama yake mzazi ni huyu dada ambaye anafahamika kwa jina la Sonia. Walipoachana na Baba Karobo, Baba Karobo akaendelea kukaa na Karobo. Kwa maana hiyo ndio maana nakwambia kwamba huyu dada anamuonea uwivu sana Baba Karobo kwa sababu anajua tu mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Mdori anaenjoy na anapendwa sana na Baba Karobo kwa sababu mali zote zimeingia chini ya umiliki wa mdada ambaye anafahamika kwa jina la Mdori. Sasa Mdori anaenjoy, lakini Sonia anateseka, hapendi sana hii ndoa. Ndio maana hata Loi anaambatana na huyu hapa dada wa kuitwa Sonia, wa kuitwa Sonia, ili mradi tu kumharibia ndoa ya Baba Karobo. Hasa hii ndio bifu ambalo lipo, hii ndio vita ambayo ipo, vita kali kweli kweli kati ya pande mbili. Sasa Loi ameenda kumtembelea Baba Karobo nyumbani, yani kuhakikisha je, ile ndoa inaendelea kusimama au ndoa imeharibika kutokana na zile picha, kwa sababu katika episode iliyopita tuliona kabisa wanasema kwamba hakika hii picha itaenda kuharibu mahusiano kabisa ya yule mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Mdori. Sasa wenyewe kwenye akili zao wanaamini kwamba ndoa imekwenda kuvurugika. Sasa ndio maana leo wamepanga siku kwenda kumtembelea Baba Karobo. Shushushu wa kwanza au mjumbe wa kwanza ametumwa mwanadada wa kuitwa Roy. Na nikukumbushe tu, Roy naye familia yake inamsumbua, bwanake anamsumbua kweli kweli, familia yake ina amani, na yeye ndio mjumbe wa kwanza kwenda kuharibu ndoa za watu. Inayo pambe. Sasa Roy baada ya kufika anaanza kumwambia sasa Mdori kusema kwamba vipi Baba Karobo anaendeleaje? Inaumiza kweli kweli, lakini pia ikumbukwe kwamba Mdori ni ndugu kabisa na huyu dada ambaye anamuita mama ambaye anafahamika kwa jina la Loi, yaani Mdori mke wa Baba Karobo anamuita Loi mama mdogo, yaani ni ndugu kabisa hao, lakini mama mdogo wake, yani ndugu kabisa, anaenda kuungana na mke wa zamani wa Baba Karobo kuvunja sasa ndoa mpya au ndoa harari ambayo ipo sasa ya Baba Karobo. Yani inaumiza kweli kweli. Kwa hiyo sasa Loi amekuja kwenye familia ya Baba Karobo, anamuulizia vipi Baba Karobo yuko wapi? Sasa Mdori anamuenjoy huyo mdada wa kuitwa Roy, anamuenjoy, anasema yani mamdogo, yani siamini mume wangu amebadilika sana, mume wangu amekuwa malaya, yani mume wangu asimuelewi kabisa, anatembea na wanawake. Natumiwa picha mtandaoni kusema mume wangu anatembea na wanawake, simtaki hata kumsikia. Aisee, hicho kitendo Roy alifurahi sana, alifurahi kweli kweli, alifurahi mno. Sasa baada ya kutoka kidogo mwanadada wa kuitwa Mdori, yani mke wa Baba Karobo, baada ya kutoka kidogo akabaki sebleni mwanadada peke yake wa kuitwa Loi. Loi akawapigia simu mashosti zake. Sasa ile kamati ya roho mbaya, kamati ya watu watatu, kamati ya roho mbaya inapewa ujumbe kusema kwamba jamani, huku maelewano hakuna, zoezi letu ambalo tulilifanya limekamilika. Wanashangilia kweli kweli. Baada ya hapo akawaambia ile kamati ya roho mbaya waje kwenye nyumba ya Baba Karobo. Lengo la kuja kuanzisha vurugu tu, kumkebei mke halali wa sasa wa Baba Karobo ambaye anafahamika kwa jina la Mdori. Sasa Mdori baada ya kurudi pale sebuleni anakuja kumkuta sasa Loi anatabasamu, anaambia kwa hiyo ndio hivyo anti. Wakaendelea na mazungumzo yao. Mara ghafla tunaona ugeni anakuja mke wa Baba Karobo wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Sonia, anakuja na mwenzie rafiki yake. Sasa hapa ndio umekamilika sasa utatu mtakafujo. Huu sio utatu mtakatifu, huu tuite utatu mtakafujo. Utatu mtakafujo au kikosi cha roho mbaya kimeshakuja sasa, kimekamilika, kimekuwa watatu. Kinaanza kumkebei, kinatoa maneno ya dharau kwa mwanadada ambaye anaitwa Loi, ambaye anafahamika kwa jina la Mdori. Yaani Loi, Sonia na rafiki yao huyu wanamsanifu mwanadada wa kuitwa Mdori, yani mke wa sasa wa Baba Karobo, wanamsanifu. Sasa kwamba yule mwanaume haeleweki, tulikwambia achana naye, ndio maana mimi niliachana naye, haeleweki, ana tamaa, sijui nini, maneno mengi sana. Lakini kumbe mwanadada wa kuitwa Mdori anaenjoy tu. Sasa hapa tunapata funzo na kupata somo. Somo ambalo tunalipata ni kwamba ndoa ni ya watu wawili. Hata kama mmegombana na mke wako, mmegombana na mpenzi wako, basi ibaki kuwa siri. Ndio maana Mdori anawaambia ubaya wa familia yake, walakini familia yake ni nzuri tu. Yaani siku zote silaha kubwa katika maisha ni kumwambia adui yako vitu ambavyo umevifeli, walakini una uwezo wa kuvifanya. Yaani adui yako akitaka kujua kwamba mbona una maisha magumu sana, inatakiwa na wewe adui yako mdhihirishe kwamba mimi kweli na maisha magumu, sina chochote. Yaani yeye abaki anafurahi, lakini kumbe wewe mbinu za kutoka katika maisha magumu unazo na umeshaanza kuzifanyia kazi. Sasa hilo baki nalo, naendelea kuishi nalo. Sasa Sonia anaendelea kuambatana na wenzake sasa kumsema Baba Karobo, kumbe asijue mke Mdori anaenjoy tu. Mara ghafla Mungu si Asumani, anakuja Baba Karobo na kuingia ndani hapo hapo kwenye kikao chao. Baada ya hapo sasa mwanadada kuitwa Mama Karobo au Mdori akamwambia, mme wangu umerudi. Sasa kila mtu akabaki anashangaa, mbona wewe ametoka kutuambia wameachana, lakini anasema mme wangu umerudi. Kipi kinaendelea? Baada ya hapo Baba Karobo akamfuata mke wake akakumbatiana kwa mahaba, kwa bashasha, bila tashtiti yoyote ile, wakakumbatiana na kupigana mabusu kama yote. Aisee, Loi pamoja na kikundi chake cha Utatu Mtakafujo kilichukia kweli kweli. Waliamini ile picha ambayo walimtumia Mama Karobo pengine inaweza kuharibu mahusiano yao, lakini kumbe watu wenyewe hata kidogo, hata chembe ya chuki hawana. Tunakuja kujifunza kusema kwamba upendo wa kweli ni kama bahari, yaani bahari haina mwisho, na mkipendana kweli basi hamwezi mkaachana, na mkipendana kweli mnavumiliana. Ndio maana tunasema upendo wa kweli ni kama bahari, true love is like ocean. Kwa hiyo upendo wa kweli hauna mwisho kabisa, ni kama bahari. Mto una mwisho, lakini bahari haina mwisho. Sasa hapa inadhihirika kwamba Baba Karobo pamoja na Mama Karobo wa sasa hawana ugomvi wowote, wameamua kukaa chini na kuweza kuvumiliana. True love never die. Huu ndio ujumbe wa kweli na ujumbe ambao tunamaliza nao. Sasa ni kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Kwa sababu familia ya Baba Karobo ilipitia katika kipindi kigumu sana, na mwisho wa siku wakakaa chini wakayamaliza, lakini bado kwa Baba Karobo maadui wanazidi kuiandama familia yao. Lakini hata kwa Fashion bado, Fashion naye ameamua kukata sasa mzizi wa fitina na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Nasla. Amwambia Nasla, sitaki utani na wewe, kuanzia leo mimi na wewe basi, haiwezekani. Ulikuwa unafanya kazi ya kujiuza, lakini bado unaendelea kutoka na wanaume wengine. Mwanadada Nasla lakini alimwambia ukweli Fashion, kusema kwamba Fashion, mimi nilikuwa nafanya biashara ya dada Poa, lakini simaanishi kwamba naendelea na biashara hiyo. Toka nilipofunga ndoa na wewe Sifanyi tena hiyo biashara, mimi nipo salama kabisa na kupenda wewe. Na yule ambaye unasema nilikuwa naye alikuwa ananiomba msamaha, lakini Fashion hajaelewa chochote. Kwa Baba Karobo.